Habari wa Tanzania wenzangu, naitwa Paulina Mabuga, ni mshauri wa kisaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kazi yangu kubwa ni kutoa ushauri kwa mambo mbalimbali baada ya mtu kuwa na msongo wa mawazo. Leo napenda nizungumzie umuhimu wa kupata ushauri pale ambapo unakuwa umepatwa na msongo wa mawazo. Katika hali ya kawaida, binadamu wa kawaida anapitia mambo mbalimbali. Lakini hasa katika kipindi hiki ambacho nchi yetu ya Tanzania imekumbwa na janga la corona pamoja na duniani kwa ujumla, watu wengi wamepitia kwenye matatizo mbalimbali. Wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza jamaa, wengine wamepoteza kipato, wengine wamepoteza vitu mbalimbali ambavyo vimewafanya wao wenyewe wakawa hawana amani na kujikuta kwamba wamepata msongo wa mawazo. Ni kweli, lakini ni vyema basi ukajitahidi kuondokana na msongo wa mawazo. Kwanza, jitahidi waone wataalamu wa kisaikolojia ili uweze kupata ushauri, ili uweze kuendelea na maisha. Lakini vile vile unaweza ukafanya mazoezi, unaweza ukaangalia taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kukupa furaha. Pia unaweza ukatafuta mzazi, ndugu, jamaa, rafiki, jirani, mtu yoyote ambaye kwa kweli unaamini kwamba anaweza akatunza siri yako na akakusaidia. Zungumza naye, anaweza akakusaidia kuondokana na tatizo la msongo wa mawazo. Unaweza ukaenda hospitali pale ambapo unajisikia kwamba sasa huu msongo wa mawazo unanipelekea mimi kuugua, ili uweze kuwa na uhakika kwamba unaumwa au haumwi, kwamba ni msongo wa mawazo tu ambao unaweza ukatibika. Niwakumbushe tena, ni vizuri tukawa salama, tuepukane na msongo wa mawazo ili tuweze kujenga taifa letu. Asanteni.